Pamoja na kufanya kazi nzuri, changamoto ndo kama hizo mmeziona, lakini endapo kama kazi hii itaisha, mmekuwa tukikwama sana kwa muda mrefu, hususani huduma za kiafya, wanaweza kaanza kupata lini huduma hizo za kiafya?
Mimi nilishawapangia mtumishi huko na yuko pale jirani katika zahanati yao ya Ipanzya, Ipunga, ambaye hata alikuja huku kuangalia maendeleo haya ya nyumba yake ambayo atakuja kuingia hapo. Lakini tayari na sisi tulishafanya mchakato wa manunuzi ya vifaa tiba ambavyo wanatakiwa kuanza kuvitumia, vipo ofisi ya mganga mkuu. Kwa hiyo wao walichokuwa wanatakiwa kukikamilisha hapa saizi ilikuwa ni vifaa hivi tunasema ni viti na meza, lakini mambo ya vitanda na vinginevyo vyote ambavyo viliandaliwa tayari kule ofisi ya mganga mkuu. Kwa hiyo sisi tunachosubiri tu kwamba wakishakamilisha hii kazi, manake ni wao tu kuturipotia ili kusudi yule bwana aje hapa kwa ajili ya kuendelea na kazi.
Makofi sasa jamani. Mbona tumekuja na neema kweli kweli. Yaani mtumishi yupo, vifaa tiba viko tayari.
Mimi nadhani ya kusema kwamba mganga yuko pale, sijui ameripoti, anasubiri mkamilishe. Ile nyumba imekamilika. Sasa anasubiri nini? Mwambiaje? Na tunapokuja hapa utamka tu lini kazi ya zahanati inatakiwa ianze kufanya kazi. Kwa sababu hii si zahanati. Chumba kimoja kikikamilika wewe tamka tu hapa. Lini sisi tuje tukague tuone kama kweli ameanza. Swala la kukaa Ipunga, hatukumleta akae Ipunga. Mbona hakuja kukaa hapa hapa, subiria hapa? Inawezekana kuna anasaidia, ndio kwa utaratibu wake inawezekana anasaidia, lakini tunataka aje hapa Ipanze. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Sasa huko Ipunga anafanya nini kule? Aje hapa. Kama ni kusubiria na yeye aje kushiriki hapa, kwa nini yeye asishiriki? Asione hiki mbona hakijakamilika vizuri. Akikaa kule nani anamkamilishia? Hilo si sahihi. Kwa hiyo nataka niseme aje hapa na aanze kufanya kazi zinazowezekana. Huduma ya kwanza inasubiri nini? Huduma ya kwanza si tunatoa hata kwenye mti. Kwa nini mpaka subiri mpaka majengo yakamilika? Majengo haya, hili jengo hili limechukua zaidi ya miaka 10. Uongo kweli? Ni zaidi ya miaka 10 hili. Kila siku tutakuwa tunaimba hivyo hivyo hivyo.
Yaani tuleta fedha ili zahanati itoe nini? Huduma. Yaani ndio neno kubwa. Mganga sasa anatakiwa aje hapa. Kazi inapomaliziwa, yani yeye ndio aanze kutuonyesha changamoto. Kuwa hapa hapajakaa sawa. Hapa hapajakaa sawa. Maana tunamkabidhi yeye. Eti jamani, tunamkabidhi yeye. Kwa lazima aje hapa. Ili sasa kituo kinapomaliziwa na yeye awe anaziona hizo changamoto zote. Tunapomaliza sisi wananchi tumebaki, ibaki kazi yetu ni kuja kupata huduma.